Mzee wa hivi.
Okay.
Sasa wewe collab ya Harmonize, Mbosso, Rayvanny atajichimbia shimoni. Ndugu zake wote aliwalea. Baba yote kwa vita majimaji hiyo.
Kama vijana watatu hawa.
Atajiuliza, kwenye mmekusanyana, mmeona hamna shughuli ya kufanya, mmekusanyana mje kunionyesha. Sasa naye basi achukue kijiji chake. Blaza, hata ingekuwa pete viungo mia. Hamna kitu kibaya kama mtu ule, yani mmesoma wote au mmetafuta wote maisha, afu mwenzako fup yuko kwenye remember, alafu wewe bado uko pale pale. Sawa, rafiki yako atakutoa mitonyo, lakini kuna kitu kipo. Why yeye? Kwa nini sio mimi? Kwa hiyo cha kufanya yeye atakuchukua na wewe akuweke ile sehemu, kwa sababu si mnyaso wote, kwamba ndugu yangu sasa toka hapa, kaa hapa, chukua ufunguo wa nyumba hii, gari hii hapa, na wewe fanya hapa kazi, ili na wewe usikae kule, maana isije kuonekana ile. Tunajua zile. Sasa mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli, lazima imuumize kweli. Hata ingekuwa mimi PTV
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli kwamba kama ikitokea mwanamuziki Mbosso, Harmonize na mwanamuziki Rayvanny, Vanny Boy, mzee wa Tetema, vijana hawa wakafanya ngoma ya pamoja, je, upande ule kule kule waliko kuwepo kule hali itakuwaje? Ama ndo vikao vitakuwa vingi kwamba je, vijana hawa wana lengo gani kwenye muziki? Lengo ni kumwaibisha bosi wao ama lengo ni kumpindua bosi wao ama lengo lao ni nini kufanya ngoma ya pamoja? Harmonize, Mbosso, Rayvanny, lengo lao ni nini kufanya ngoma ya pamoja? Kwa hiyo nikaona meneja Dingano azungumze kuhusu hilo, nini mtizamo wake, lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini kama Mbosso, Harmonize, Rayvanny wakaachia ngoma ya pamoja, kule waliko kuwepo kule, hali itakuwaje? Vikao vitaongezeka ama itakuwaje?
haumia vibaya yule.
Nani sasa?
Maana si wale, si yule nani yule? Nani? Nani yule?
Big Star.
Msudani wa Kusini. Umesoma sijui? Mzee wa hivi.
Okay.
Sasa wewe collab ya Harmonize, Mbosso, Rayvanny atajichimbia shimoni. Ndugu zake wote aliwalea. Baba yote kwa vita majimaji hiyo.
Kama vijana watatu hawa.
Atajiuliza, kwenye mmekusanyana, mmeona hamna shughuli ya kufanya, mmekusanyana mje kunionyesha. Sasa naye basi achukue kijiji chake, achukue Ibra huku, au sio bana? Achukue mzee huko, oya we, oya we, au sio bana? Na kule sinasikia kule nani yule ametoka kule? Nani yule? Yule nani yule? Kule kwa yao. Wale, au sio bana? Achukue na kile kikundi kile kama kawaida, mbona fresh tu. Najibu mapigo. Huku kikundi cha mtu tatu, au sio bana? Huku kikundi cha mtu tatu. Tunaondoka na kijiji. Au sio bana? Amchukue tu nani, oya we na yule mwingine nini fresh, akina Vanilla sijui akina nani sijui huko. Wa ya ya ya. Awachukue na ile aondoke nao. Lakini blaza, ngoma ikitoka Harmonize, Mbosso na Rayvanny, utakuja hapo. Ataolezesha nyimbo za Harmonize za kipindi hicho alizomsaidia kama alivyoolezesha za Mbosso, ataolezesha za Rayvanny. Alafu Mbosso amemkata kiu. Kama basi kujibu tena, mimi sasa hivi ninakuonesha vitendo. Anamuonesha vitendo sasa hivi.
Ina maana kwamba
Shinyanga hapo, hapo Shinyanga kakamua hapo juzi. Jana. Kakikamusha kweli kweli yani.
Mbosso.
Yaani kakamua. Alafu nimekuja kugundua. Nimeona kuna viongozi pale wakubwa wakubwa. Anasema, "Hey, mwana Mbosso? Mbosso can power. Power imeingia hadi sehemu ambazo watu wanapagawa." Niko na dongo la Mnyamwezi. Wamechukuliwa na maviete blaza, wameenda kijijini huko huko kwa mwalimu sijui Kagoma sijui kwa mwalimu nani sijui huko. Na wamefika kule watoto wanaimba mwanzo mwenga. Hamna biti, hamna radio, hamna nini. Madogo wanaanza kuimba nyimbo mwanzo mpaka inaisha. Hiyo ndo nyimbo bora. Mimi kwangu mimi kuniambia nyimbo bora kwa mpaka sasa hivi kwa miezi miwili au mwezi huu, hii miezi miwili nitakwambia power.
Okay. Kwa hiyo Big huenda akapata muhemko kidogo.
Sio bigi mwaho. Sawa. Blaza, hata ingekuwa pete viungo mia. Hamna kitu kibaya kama mtu ule, yani mmesoma wote au mmetafuta wote maisha, afu mwenzako fup yuko kwenye remember, alafu wewe bado uko pale pale. Sawa, rafiki yako atakutoa mitonyo, lakini kuna kitu kipo. Why yeye? Kwa nini sio mimi? Kwa hiyo cha kufanya yeye atakuchukua na wewe akuweke ile sehemu, kwa sababu si mnyaso wote, kwamba ndugu yangu sasa toka hapa, kaa hapa, chukua ufunguo wa nyumba hii, gari hii hapa, na wewe fanya hapa kazi, Ili na wewe usikae kule, maana sijui kuonekana ile. Tunajua zile. Sasa mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Lazima imuumize kweli. Hata ingekuwa mimi PTV lazima iniume sana vibaya.
Kwa hiyo Big ataumia sana.
Kwa sababu maana ameorodhesha manyimbo kibao. Yale maumivu yameingia kwenye mtamo, nini kwenye moyo. Power blaza, hata ingekuwa mimi. Umenyelewa? Hata wewe wezekani kila siku unaitwa sijui na mawaziri, sijui viongozi, sijui wa mikoa, sijui wa mikoa, sijui wa nani, sijui. Hao wengine wako hao mikoa waoni. Kwa nini yeye tu? Pale yani yule ndo amemfanya Mbosso aendelee kufanyaje? Kukaribishwa na watu. Ndio maana nikasemaje? Yani hapa ndo kama amempiga chele nani chula cheke. Ushasoma? Yule pale anazidi kuwaka. Mbona ungekaa kimya?
Okay. Kwa hiyo Mbosso na Harmonize na Rayvanny hawa jamaa wakikaa wakaachia ngoma pamoja, Big ataumia sana.
Anajichimbia shimo. Alafu anasema atakaishi Marekani eti.
Ah, Mnyamwezi
Ndani ya miaka 2 unarudi hapa 100 una.
alizungumza
So alizungumza, tutaki trend, hatutaki drama sisi za ajabu ajabu, sisi tunataka kazi, usiharibie madogo kazi. Madogo akitoa kazi anakuja na drama zake. Hao wasanii ambao wanafanya vizuri wakiwa wachanga tuwasapoti, si ndio bana? Isiwe sababu ya wao kufanya vizuri sisi tunawakandamiza. Umeelewa sijui? Sasa taifa litajengwa na nani? Taifa linajengwa na vijana wa kesho. Umeelewa sijui? Sasa leo hii vijana wa leo hii wanapambana, nyinyi mnawadidimiza. Mshasoma? Mnataka muwepo nyinyi. Nyinyi sawa, lakini kuna mwisho wa siku nyinyi itabidi tayari mmeshazeeka, mmekaa chini, tunahitaji damu mbichi, mmeshazipoteza tayari, tunazipata wapi? Ushanyelewa? Zuchu, naulia tena Zuchu, naulia tena Zuchu, nyota yako imepungua. Lazima tuambiane ukweli. Zuchu alikuwa akitoa ngoma moja tena nusu saa moja tu ngoma imepanda juu. Kwanza haina haja wewe kuisikia kwa mtu. Boda boda tayari unasikia ngoma inapigwa. Lakini sasa hivi kwa shida sana. Kwa sababu gani? Hapa katikati hapa wameshamtengenezea madrama kibao.
drama
Wameshampiga na vitu vizito kibao, naweza nikasema mimi kila siku, si ndio bana? Labda kwenye familia ile, yani kila siku ni mtu sio kukuongelea wewe tu. Huyu mpumbavu kweli huyu, kila siku. Mwangalie kwanza, wewe utakuwa na akili shuleni. Maana kile ukirudi Asumani unaambiwa wewe tu. Adija anaachwa. Uko kwenye homework unasoma chumbani huko, ngwa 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 ngwa. Mbona mimi mpiga mzio? Mwache kwanza asome, baadaye muda wa kula ukishaisha, unajua sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wamemtoa mchezoni Zuchu. Sasa hivi peni yake ile sio ile. Amekuja kuimba nyimbo hapa amepaniki. Hapana, hatujakuzoea hivyo Zuchu. Wewe tumeshakuzoea sukari, utawachoma, au sio bana? Vitu line line vya kipemba fulani hivi. Unaanzaje yani wewe ngoma ya kwako, lakini mwisho wa siku unatukaripia sisi tunaosikiliza. Alafu nikaja kuangalia kwenye mitandao yao Boomplay, Shazam nini, hamna. Sio Zuchu tunamjua sisi yule pale. Lakini kwa sababu ya nini? Ya vitu vizito ambavyo amepigwa hapa katikati. Na ndio maana juzi juzi kuna chat top 4 amechukua nani? Marioo. Na watu hawataki kukubali. Juzi kati nimekaa hivi kwenye simu yangu, kuna mama mmoja hivi amekaa kwenye media moja hivi. Inaitwaje ile media? Sasa kuitaja. Lakini nilisikitika sana. Naijua ile media, na kama kweli ile media inataka maendeleo, waache watu namna ile. Sawa? Uwezi kuniambia Marioo unajisifia unataka ukae namba moja. Namba moja kwa hiyo unajiweka wewe. Marioo na magoma gani? Una nyimbo zipi? Show zipi za nje? Umeonyesha kitu gani hata Afrika Mashariki na Kati? I say yule mama kaongea vitu vya ajabu ajabu. Mimi nilicomment pale chini. Nikamwambia kwa watu kama hawa hiyo media itakufa. Ni mtu mzima, nilitegemea kama mama basi anatakiwa aongee maneno ya busara kwa Marioo. Lakini aliongea maneno makali kiasi kwamba nikasema da, kuna media zingine, na ndio maana mimi kuna baadhi ya media zikinipigia simu sio kupiga nao kazi. Kwanza hawajui kuhoji. Wanataka wakupanikishe uongee kitu ambacho hakipa, ambacho kipo kwenye mstari.
wa kutoka kwenye mfumo.
Wakutoka kwenye mfumo. Tumekuja hapa kumzungumzia labda mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Twende kwenye point ya msingi tumalize shughuli. Mtu atakuuliza vipi Mwanza ilikuwaje? Vipi Harmonize alikuwa gani? Vipi ulikutana Mpoto? Sasa hayo maswali ya nini? Hapa tunazungumzia media ya Harmonize au media ya mtu fulani ya mtu fulani. Hivyo vitu tutaongea mimi na wewe tukiwa tuko nje ya nini? Ya online. Kwa mwandishi mwingine atakuuliza kitu ambacho yeye apate content, alafu wewe akuharibie. Ndio yule mama alichokifanya pale. Kamponda kweli Marioo, nikasema yule mama huyo itakuwa labda. Ndio maana nasemaje, kama unatokea kina Marioo, akina Mbosso, si ndio bana? Aiza hapa nani unaye sasa hivi nini wameshampoteza huyo. Ndio kidogo sasa hivi nasikia nyimbo yake jirani, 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 jirani. Nani huyu maskini na Mungu huyu? Alikapiga collab na kikundi cha watu watatu kile nyumba ya nini?
Nani J Melody.
Jelemo nani?
Jay Melody. Alikuwa anakuja vizuri hapa katikati. Alikuwa na shine. Chali sasa hivi. Sijui umeelewa sijui. Hapa katikati ndo kuna kigoma kinatamba tamba sasa hivi, jirani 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 jirani. Ndo, yani ndo kidogo anarudi kwenye mfumo. Lakini tayari watu washapangua nyota. Kwa sababu ya nani? Wewe nisikiza mimi PTV, lazima tuambiane ukweli. Kama kuna wasanii wachanga wanakuja juu, lazima tuwape support. Sio kwa sababu kuna uwepo wa watu fulani. No, hawa tunawaheshimu au sio bana? Na kweli tunapata vitu vingi kutoka kwao. Si ndio bana? Lakini bila hawa, okay, mimi Marioo nijuaje? Bila Harmonize Marioo angenijua? Mimi napiga naye story Marioo. Rayvanny mimi angenijua bila Harmonize? Mbosso mimi naongea na DM bila Harmonize angenijua? Kwa hiyo maana yake ndio support zenyewe hizi tunazozungumza. Ushasoma? Kesho na kesho kutwa kama mkutana sehemu, hamshangaani, ah Dingano inakuwaje mwanangu? Poa poa. 5 tunapita hivi. Ndio support tunayoitaka sisi. Hatutaki muwepo nyinyi kila siku. Hatutaki. Kwa sababu inafika kipindi binadamu kiakili kimwili unachoka. Watoto ndio wanakuja kukulea wewe na kukupeleka hospitali. Ushasoma? Ndio maana wazee wanazaa watoto kama 6 7. Anajua kabisa mimi sasa hivi damu yangu changa. Muda huu huu nitumie kutengeneza familia yangu. Kwa sababu baadaye familia yangu ndiyo itakuja kunifanyaje? Unakuwa babu WhatsApp anakupa dawa. Baba unajua sasa kama wewe hutaki kuoa, wewe hutaki kupata hata mtoto, ukifa tukupekea hakika, si ndio? Hana mtoto huyu. Ushatoa mimba kibao. Ushamaliza mbegu kibao. Si ndio? Maana yake ni kwamba hutaki kizazi cha kesho kije kukutetea wewe. Sawa? Sasa hiyo mbaya hadi kwa Mungu hiyo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.